Tupo na Chifu Mgonto ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Ana mengi ya kutueleza kama mjumbe. Kaka, karibu sana, ujitambulishe majina yako na utuambie wewe kama mjumbe wa mkutano mkuu, utoe maoni yako kulingana na kile ulichokiona na makusudio ya mkutano ilivyokuwa na mkutano ulivyoendeshwa. Ni kweli kama wewe mkutano mkuu ulivyohudhuria, una yapi ya kusema?
Kwanza kabisa kama ulivyosema, jina langu ni Thomas Mgonto, chifu wa Wahijiu, kabila ndogo katika mkoa wetu wa Singida. Ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa wa Singida, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Kwa kiufupi niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, ameweza kutukirimia vizuri tulivyofika Dodoma. Maandalizi ya mkutano mkuu yako super. Unajua, unaweza ukasema super, lakini zaidi ya super ni nini? Ni wa viwango, yani ni kiwango cha juu sana. Mama amefanya kazi kubwa sana, ukiangalia hata maandalizi yalivyo na mkutano jinsi ulivyokuwa unaendeshwa, mpaka wajumbe wakapata vibe, wakabadilisha mambo mle ndani, wakasema hatutaki kusubiri mwezi wa 5, hatutaki kusubiri mwezi wa 7, sisi tunataka jambo lishe leo leo. Kwa hiyo umeona taswira nzima ya mkutano. Hii yote katika kupokea ile ripoti ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mama amevuka 100%. Ndio maana wajumbe wakakosa uvumilivu, wakaamua hayo walivyoyaona kama ulivyoona kwenye mkutano ulivyokuwa ukiendelea.
Asante. Naam, katika hali ya kisiasa kama wewe mjumbe wa halmashauri huko unakotokea, unaonaje ukilinganisha Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, hali ikoje ama unaona nini wewe kama Chief Mgonto?
Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa mwalimu kwa sababu hata kiongozi wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alikuwa ni mwalimu. Kazi ya mwalimu najua ni kufundisha wanafunzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kutoa somo, kitaendelea kutoa maarifa, kitaendelea kutoa elimu kwa vyama vingine, maana vile vyama vingine vyote vimeikuta CCM na vinabidi vijifunze siasa za CCM.
Vinajifunza.
Siasa ya CCM imevuka viwango vya demokrasia. Kwa watu wasiojua maana ya demokrasia wanaweza wakahisi CCM si inafanyaje, lakini katika demokrasia ambayo ya viwango vya juu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Demokrasia maana yake nini kwa hali hii ya kawaida? Ni maamuzi ya wengi kupitia mikutano kama unavyoona siku ya leo. Mkutano unaamua kwa niaba ya wengine. Hiyo ndio demokrasia. Na leo umeona walivyoamua. Kwa hiyo vyama vingine vya upinzani ambao vipo ni wasindikizaji tu, kwa sababu mpaka sasa hivi wanachama wao wanakuja CCM, lakini husikii mwana CCM kwenda upinzani. Maana yake nini? CCM ushindi ni kuanzia 90% brother.
Asante sana. Naomba kwa kutamatisha, kwa niaba ya wananchi wote walioko Singida, wewe kama mjumbe wa mkutano mkuu kutoka hapa Dodoma, useme neno kwa kuhitimisha kakangu.
Mimi nasema tutakachomlipa mama ni ushindi wa kishindo. Mama amefanya mambo makubwa. Sisi hatuna sababu ya kusuasua au kusitasita. Sisi tunanyosha moja kwa moja. Kama ulivyoona mkutano mkuu umeamua kunyosha moja kwa moja, na Singida tunaenda kunyosha moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Hakuna hiana, hakuna kujadili, hiyo ni moja kwa moja.
Kwa moja. Kwa hiyo kauli mbiu yetu tunasema Singida ni Asante sana kaka, karibu sana.
Mitano tena. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Amina, amina. Mungu akubariki pia.